Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 39 aya ya kwanza. Basi Yosefu alipochukuliwa mpaka Misri, Misri mmoja aliitwaye Potifa, ambaye alikuwa ofisa wa Farao na mkuu wa kikosi chake cha ulinzi, akamnunua kutoka kwa Waishmaeli waliomleta Misri. Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja na Yosefu, akamfanikisha sana. Yosefu akakaa katika nyumba ya bwana wake Misri huyu. Bwana wake akamtambua kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja na Yosefu na kwamba ndiye aliyefanikisha mambo yote aliyofanya Yosefu. Basi Yosefu akapendezwa sana mbele ya Potifa, hata akawa ndiye mtumishi wake binafsi. Alimfanya msimamizi wa nyumba yake na mwangalizi wa mali yake yote. Tokea wakati Potifa alipomfanya Yosefu kuwa msimamizi wa nyumba yake na mwangalizi wa mali yake, Mwenyezi Mungu aliibariki nyumba ya Potifa Misri huyo kwa ajili ya Yosefu. Baraka za Mwenyezi Mungu zikawa juu ya kila alichokuwa nacho nyumbani na shambani. Kwa sababu hiyo, Potifa alimpa Yosefu mamlaka juu ya mambo yake yote, naye Potifa akaacha kushughulika na chochote isipokuwa tu chakula chake mwenyewe. Yosefu alikuwa kijana mzuri na wa kupendeza. Basi baada ya muda fulani, mke wa Potifa akamtamani Yosefu na kumwambia, "Lala na mimi." Lakini Yosefu akakataa na kumwambia huyo bwana wake, "Kamwe, bwana wangu amenipa mamlaka juu ya kila kitu hapa nyumbani, na kwa vile niko hajishughulishi na kitu chochote tena hapa nyumbani. Yeye hana madaraka kuliko mimi. Yeye hakunitakataza kugusa chochote isipokuwa wewe tu, kwa kuwa wewe ni mke wake. Nitawezaje basi kufanya uovu mbaya kama huo na kumkosea Mungu? Huyo mwanamke aliendelea kumshawishi Yosefu siku baada ya siku, lakini siku moja Yosefu hakum siku baada ya siku, lakini Yosefu hakumsikiliza wala kukubali kulala naye kamwe. Siku moja Yosefu aliingia nyumbani kufanya kazi zake kama kawaida, na wafanyakazi wengine hawakuwamo nyumbani. Basi mke wa Potifa alimshika joho na kumwambia, "Lala na mimi." Lakini Yosefu akamwachia vazi lake mikononi mwake, akakimbia nje. Hapo yule mwanamke alipoona kwamba Yosefu ameliacha vazi lake mkononi na mwanamke kukimbia nje, akawaita watumishi wa nyumbani mwake na kuwaambia, "Tazamani, huyu Mwibrania tuliletewa anatuaibisha. Alikuja kwangu akitaka kunishika kwa nguvu, lakini nikapiga kelele. Aliposikia napiga kelele, aliacha vazi lake akakimbia nje." Basi yule mwanamke akaliweka vazi lile mpaka mumewe aliporudi nyumbani. Akamsimulia kisa kile akisema, "Huyu mtumishi Mwibrania uliyemleta kwetu alinijia ili aniaibishe, lakini mara tu nilipopiga kelele aliacha vazi lake na kuweza kukimbia nje." Basi bwana yule alipoyasikia maneno ya mkewe kwamba ndiyo mtumishi wake aliyomtendea, akawa hasira, akamchukia Yosefu na kumtia gerezani, mahali walipofungwa wahalifu wa mfalme. Lakini hata humo gerezani Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja na Yosefu, akimfadhili hata kumfanya apendekezwe na apendwe na mkuu wa gereza. Hivyo mkuu wa gereza alimweka Yosefu awe mkuu wa wafungwa wote humo gerezani. Kila kitu kilichofanyika huko kilifanywa kwa mamlaka yake. Huyo mkuu wa gereza hakujishughulisha tena na kitu chochote alichokabidhiwa Yosefu, kwa maana Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja na Yosefu na kufanikisha kila kitu alichokifanya. Basi nawe ndugu yangu, napenda kukuambia kwamba adui zako watakapokufanyia ubaya, ubaya ule utageuka kuwa mwema, kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu kila napo upload Tafakari Nathi neno la Mungu, na uweze kuwa kwanza kusikiliza. Asanteni.